Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, tunakusifu kwa uwezo wako na nguvu zako na utawala wako. Ee Bwana, popote ulipopita ulitenda mema, yatende ya Tiro na Sidoni. Wakati wasikilizaji wanapoendelea kusikiliza kipindi chao wakipendacho Jumanne ya leo, E Bwana, nakushukuru kwa ajili ya ukuu wako na umetenda makuu. Endelea kuwatenda kwa ajili ya jina lako. Mungu wa Israeli, naomba ushuke mahali msikilizaji alipo. Wakati ametulia akikusikiliza, nguvu za Mungu ziwashukie na kupokea miujiza. Asante Bwana kwa mwaliko wako na kwa kutenda. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Kwa maandiko yetu tusome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2 kuanzia mstari wa 9. Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na makutano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tusome kitabu cha Wakorintho 9 mstari wa 25. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo vivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo vivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Twende kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 12 na 13. Na baadaye na siku 3 unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Jina la Bwana litukuzwe. Usiku wa leo nashukuru Mungu, manake tutapenya kwa jina la Yesu Kristo. Hivi tumesoma habari ya dhiki, dhiki ambayo ni dhiki katika ulimwengu wa roho. Ukiangalia katika macho ya nje utaweza kuelewa. Pasipo Mungu akufungue macho huwezi kuona. Naona akisema anapiga mbio, anakimbia, apigana. Na mbio hii anaipiga ni kwamba ni mbio akitumia mfano wanariadha wanakimbia ili wakaweze kupokea taji iharibikayo. Nisikilize msikilizaji, yaani kupokea taji iharibikayo. Mambo mengi ya dunia tunayopigania ni ya kuharibika, lakini ukipigana katika ulimwengu wa roho, hata ukipata dhiki, hata ukiteswa, hayo ni mambo yasiyoharibika, kwa sababu Bwana Yesu alisema kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15, naenda kuwatengenezea makao. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati Baba ameenda kututengenezea makao, na akasema makao ni mengi, na kama ameenda kutuandalia makao, dhiki tunaipata katika dunia hii ni dhiki ya muda, na pengine hali unayopitia itakufundisha ukaweze kufundisha mwingine wakati mwingine. Pengine wewe ni mdhaifu, wewe ni mgonjwa, wewe uko na vita, wewe unanyang'anywa. Muda mfupi, na ukishinda utaweza kusaidia mwingine, na ukishinda katika ulimwengu huu utapata hatua nyingine. Hivi msikilizaji, mahali ulipo ujue hakuna shortcut. Kama kuna mambo itakubidi upitie ili ukaweze kufika hatua nyingine, usiogope katika jina la Yesu Kristo. Manake unajua wao maadui wa imani wako na uwezo wa kuua mwili, lakini hawana uwezo wa kuua kiroho. Hakika hakuna mtu anaweza kuingilia maisha yako ya kiroho. Ndipo unakuta Siku baada nyingine majaribio yanaongezeka, lakini tupata nguvu mpya. Na kuombea upate nguvu mpya mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo, na uvae silaha za kushinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Maanake ni mbio hizi tunazoenenda katika ulimwengu huu ni mbio za kushinda. Wewe ni mgonjwa, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Majaribio ya kifamilia yashinde katika jina la Yesu Kristo. Majaribio ya kihuduma sasa ni kuyashinda kwa jina la Yesu Kristo. Majaribio yamechemka, yamekuwa makali, lakini sasa hiyo ndo ngazi ya kwenda mahali Bwana anakupeleka. Hata kama ni ugonjwa, haimaanishi hata kwamba ugonjwa huu utakuzuia kuona mbingu. Unaweza kuwa mgonjwa, unaweza kuwa mdhaifu, watu wanaweza kukosa Mungu, lakini kabisa kabisa wewe ni mshindi. Na ukitaka ujue ya kwamba tunahitajika kushinda, soma kitabu cha Danieli. Wakati Danieli vita vilipamba moto, akasema basi ni sawa, siwezi kushindwa na kuendelea na desturi yangu ya kumwomba Mungu wangu asubuhi, mchana na jioni. Aliendelea, ushindi wake ulipatikana. Ukiendelea kusoma Danieli 6, hapo mwisho tunaona amepata ushindi. Manake yule tajiri ambaye aliweka sign ya kwamba tayari Danieli awekwe kwa tundu la simba, naye akasema, je, Danieli, Mungu wako alikuokoa? Akasema, mfalme, Mungu wangu aliniokoa. Basi ikatangazwa Mungu wa Danieli ndio atakayeabudiwa. Mahali ulipo, wacha kupatana na shetani, wacha kufanya makubaliano. Siku ya leo na kutangazia, ni wakati wa kusema kama nimeokoka ni kwenda mbele. Manake sipiganii maisha ya dunia hii, mimi napigania yale ya kwenda mbele, na kwenda mbele ni uzima wa milele. Jina la Bwana litukuzwe. Msikilizaji wewe unayenisikiliza, pata nguvu mpya katika jina la Yesu ukaweze kushinda. Meshach walishinda, na Abednego na Shadrach walishinda, wakasema sisi chakula utakayetupa ni mtama, na baada ya siku 10 mwangalie afya zetu zitakuwa namna gani. Maandiko yakasema basi afya zao zilikuwa bora, afya zao zilipendeza, mili yao ilipakwa mafuta. Maanake sisi tulioitwa tunapakwa mafuta tofauti. Mafuta haya yanayoachilia kwa msikilizaji anayemsikiliza akapokea mafuta mapya, si kwa ajili ya vyakula vya dunia, si kwa ajili ya kuiba, si kwa ajili ya kupewa, lakini ni kwa ajili ya jina la Mungu. Wacha litukuzwe jina leo. Mahali unaponisikiliza, wasimama katika kweli. Yale mambo juu yanatokana na Mungu, yakatae kukatakata kabisa, ukatae katakata kabisa, useme nitasimamia Mungu wangu, nitapigania Mungu wangu, nitaenda mbio ile mwisho nikifika dunia hii nikiiwacha, nami nikamwone Yesu akinishika mkono. Manake mnakumbuka vile tunasema tukiimba, nitamjua, nitamjua na nitakuwa wa kwanza kumwona Mwokozi. Huyu Mwokozi hatuwezi kumuona kama kabisa hatujaenenda hapa duniani vile inavyostahili. Manake yale tunayopigania ni kwa ajili ya ufalme, si kwa ajili ya dunia hii, si kwa ajili ya dunia hii. Ya dunia ni ya kupita, ni ya muda mfupi. Na kuambia msikilizaji unayemsikiliza hivi sasa, anza kuwa na tamanio la kusoma neno, la kuomba, la kumtegemea Mungu, la kukataa dunia. Jesus your Lord, Jesus your King, we honor you, we praise you. Msikilizaji mahali ulipo, na kukaribisha tukaenenda mbio za kiroho, manake sasa hivi nguvu za Mungu ndizo zinaweza. Watu wengi wamerudi nyuma wakisema ningefanyaje? Nataka nikuambie jambo la kufanya ni kusimama imara. Ukisimama imara, taji itakuwa ni yako. Kama hujasimama imara, Yesu atasema sikujui. Ya nini ni upate ulimwengu huu na mwisho nikose uzima?
Oh, heri nikapate uzima na nikakose vya dunia. Hebu tukimbilie ile kweli kila wakati. Kimbilia kweli, tafuta kweli, jibidisha kwa kweli. Iko na watu wachache katika hii dunia, lakini kapo kwa kweli. Naomba na mtu ambaye hajaokoka, sema: Bwana Yesu, kwa ajili ya jina lako nimekubali wokovu, nimekataa dunia. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipigania. Tafuta kanisa la kiroho na ukaweze kushinda vita katika jina la Yesu. Bwana Yesu anaweza. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako. Baba wa mbinguni, msikilizaji anayenisikia anajibidisha, na wengine wanafanya kazi nyingi zaidi, lakini kile wanakula, kile wanapata ni kwa uchache. Bwana, nguvu za umaskini nazikemea katika jina la Yesu. Jehova Jire, Jehova Shama, msikilizaji mahali alipo, Yesu wa Nazareti atakimbia mbio za haki. Haijalishi wakati huu ni hali gani anapitia, ataenenda katika jina lako, ataenenda katika Bwana. Baba wa mbinguni, mitego yote iliyotegwa ya kutunasa ivunjike katika jina la Yesu. Mitego ya uganga, uchawi, mizimu katika jina la Yesu. Jehova, tutasimama kwa kweli yako, tutasimama katika zile mbio, ili Baba tusieleze wengine tu, lakini mwishowe tufikie taji. Jehova, katika jina la Yesu, tuweze, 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 tushindie, tupe kushinda kwa ajili ya taji isiyoharibika. Baba wa mbinguni, wanaopitia magonjwa wapone. In the name of Jesus, we release the healing of the Holy Spirit in the name of Jesus. Bwana ametawala, Bwana ametenda mema, Bwana amejidhihirisha. Tunamshukuru Bwana, manake ametenda matendo makuu. Na hivi sasa kipindi hiki, kwa wale ambao wamekuwa wakisimama nacho, namrudishia Mungu asante, na naomba niombe kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitoa kwa ajili ya hichi kipindi. Baba wa mbinguni, wote wale ambao wamekuwa wakisimama kwa kipindi hiki, na waleta mikononi mwako, navunja ngome ya kuzuiliwa kuanzia sasa. Mbingu zao ziwe wazi, wasipungukiwe, utele uandame kupitia damu yako Bwana. Tunakusifu Jehova Jire, Jehova Shama, waonekanie wakiingia na wakitoka. Hivi sasa wewe ambaye uko na ushuhuda wako, kuna ujumbe, uko na msaada, tuma ujumbe wako kwa namba hii 0705751439. Mungu atubariki mpaka tutakapowasiliana tena. Amen.
Kwa Jesu jeko irangi serena lukundo wanineka kukia na munjiranguma. Kwa Jesu jeko.